Utendaji wa Allah. Allah subhanahu wa ta'ala anatenda kwa mwanadamu kulingana na kitu ambacho mwanadamu huyo anakifikiria. Katika hadithi al-Qudusi imekuja hadithi inayosema kwamba inna Allaha inda dhanni abdi bi. Hadithi al-Qudusi kwa maana Allah mwenyewe ndo anazungumza, anasema mimi Allah nipo katika dhana ya mja au ya mwanadamu vile anavyoifikiria. In dhanna khairan fahuwa fa khairun, anasema kwamba endapo mja mimi atakuwa ananiwazia na kunifikiria yaliyokuwa dhana nzuri, hiyo dhana nzuri itathibiti kwenye maisha yake, na ikiwa ananidhania dhana iliyokuwa mbaya, basi ubaya pia utathibiti juu yake. Kwa maana mwanadamu ana uwezo wa kuattract kitu chochote ambacho anakitaka kwenye maisha yake kwa vile ambavyo anamdhania Allah. Je, wewe unamdhania vipi Allah? Kama unadhani hivyo ulivyo, ndivyo ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuandikia. You are wrong. Haujui chochote kuhusu kadari. Kwa hiyo kama hujui chochote kuhusu ambacho Allah amekuandikia, jifunze na jilazimishe kuweza kuwa na dhana nzuri kuhusu maisha yako, kuhusu Allah. Mdhanie Allah kheri. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha katika juu ya swala la dhana na fikra, ametuambia kwamba la tamutu ahadukum illa yuhsinu dhanna li rabbih, asife mmoja wenu bali awe anamdhania Mola wake kheri. Dhana gani? Amdhanie kwamba Mola wake huwa al-Ghafurur Rahim, kwamba Mola wake ni msamehevu na kwamba atamsamehe madhambi yake aliyoyafanya, aliyoteleza. Lakini vile vile ana dhana nzuri kule anakoenda kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amemwandalia makazi mazuri ambayo ni janna, na asiwe na dhana yoyote kwamba Allah. Moja ya kitu ambacho kinavutia mafanikio ni mawazo na imani. Mawazo ama dhana ama fikra ama mawazo, thought and beliefs. Mawazo yako na imani yako. Ukiamini kwamba unafanikiwa, yes, unafanikiwa. Ukiwaza kwamba wewe unaenda kufanikiwa kwenye maisha yako, yes, unafanikiwa. Na ukiwaza kwamba wewe unaenda kufeli, yes, utafeli. Ukiwaza na ukiamini kwamba wewe unaenda kufeli kwenye maisha yako, yes, unaenda kufeli. Kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema inna inda dhanni abdi bi. Allah anasema mimi Allah nipo kwenye dhana ya mja vile anavyonidhania. Kwa maana vyovyote unavyodhania kuhusu Allah, kuhusu maisha yako, ndivyo itakavyoenda kuwa.